Jambo, leo nitafuta makini kuibie siri ambayo ulikuwa hujui kuhusu mashine ya ice cream. Mashine ya ice cream ni mashine ambayo inaweza kukusaidia kupata pesa nzuri sana bila kuhangaika. Karibu katika chaneli yetu, mimi naitwa Wanyasa. Katika chaneli yetu huwa tunazungumzia kuhusu biashara, jinsi ya kununua mizigo China na kusafirisha moja kwa moja hadi Afrika. Kama ndio kwanza chaneli yetu, na kuomba jiandikishe ili usije kupitwa na vipindi vyetu vya kila inga. Kama kisi nawaambia, mashine ya ice cream ni mashine ambayo inaweza kukusaidia kupata pesa nzuri za kila siku kama unaifanyia kazi vizuri. Ni mashine ambayo inauzwa kwa bei ndogo. Ukiangalia biashara nyingine inaweza kuingizia pesa za kila siku. Unajua kuna wengine wanauza bodaboda ili iwe inawaingizia hela kila siku. Kuna wengine unakutana wakiwa wananunua gari ili ianze kuwaingizia pesa za kila siku. Sasa hivyo vyote hivyo, hizo taxi, bodaboda, unakutana wakiwa wanavinunua pesa nyingi sana. Pia unakutana wakiwa unapatia driver na driver anaweza akaenda akakuletea maneno, sijui imegongwa, amechukua, amekosa hiki, pesa zikupatikana leo, vitu kama hivyo. Lakini mashine ya ice cream inauzwa bei nzuri sana, bei chini kuliko hizo bodaboda ama gari ya kufanya taxi. Pia hiyo mashini hiyo inakuingizia yani pesa kama mwenye iko na gari yake anatembeza barabara hiyo ya taxi hiyo. Ni mashine ambayo inapatikana China katika bei nzuri ambayo tunaweza kukusaidia kuipata na kuisafisha moja kwa moja hadi Afrika. Ili itumike hiyo mashini inakuomba ukishanunua mashini pia ununue unga wao kufanya kazi, wa kufanya ice cream. Na ile unga ina maflavor tofauti. Kuna yenye kuna flavor ya chocolate, flavor sijui ya hembe, sijui ya fraise, yani ina maflavor tofauti tofauti. Hiyo unga inatokea na wewe unapenda kufanya flavor gani ili ufurahishe wateja wako. Sasa unakutana maana yake hiyo package moja kwa mfano ya kilo moja unaweza kainunua hata dola 15, dola 15, 17 vya hivyo. Hiyo dola 15 unajikutana unaweza kufanya ice cream za kufika hata 75 ama 75. Tayari unaona hapo kama kuna faida nzuri, kwa sababu unga wa kilo moja unaonunua karibuni dola 15, si ndio? Kisha ukishachanga na maji unaweka kwenye mashine, unakutana maana yake inaweza kufanizia ice cream 75. Sasa unajikutana maana yake unaweza kama kina faida hata ya dola 60 au 50. Juu ukiangalia bei ambao wanaonyesha ice cream Afrika ni karibuni dola 1, ndio bei ya ice cream ni karibuni dola 1. Sasa unakutana maana yake kuna kipato kizuri sana. Unaweza kupata hela kwa siku dola 50 kwa kila siku, dola 50, dola 50. Unatakiwa ujue fasi kwenye utaweka hiyo mashine yako. Unaweza kuweka sehemu kama vile njia ya kwenda sokoni, watu wakipita sokoni, wakienda masokoni wanapitia hapo. Au fasi kwenye kuna daladala nyingi, mabasi za kwenda huko na huku, unaweka hiyo mashine hapo. Unakuta maana inaweza kuzalia kipato kizuri. Ama unaangalia sehemu ambayo wanafunzi huwa wanaenda wakienda shule wanapitia hiyo njia, na yenyewe hiyo sehemu hiyo unakuta maana kuletea kipato kizuri. Ama sehemu kama za beach, vitu kama hivyo, unalomba tu fasi, unaambiwa ni fasi mtakuwa nalipia kwa mwezi pesa fulani, ama kila inga atakuwa analipa pesa fulani, wewe unaweka hiyo mashine yako hapo. Ni biashara nzuri ambayo hauwezi ukajua pesa zinaweza kaingiza kama haujafanya biashara hii. Kama unajikutana uko na mashini 5 au 10 kwa mfano, 10 umeziweka sehemu mbalimbali, sehemu nzuri, unaweza kujikutana ni kusiku unaongeza hata dola 500. Sasa ni vitu unapaswa kwanza wewe pole pole, unaona mashini moja, pole pole unatumika, unaona mashini ya pili, ya tatu, utakuta ni kazi nzuri, kazi nzuri ambayo utaendelea kufanya. Kwa sababu kitu kingine, hizo mashini haziharibiki ovyo ovyo. Unaona, ni mashini zenyewe haziharibiki ovyo ovyo. Inafanya kazi vizuri, ni mashini ngumu, unaona? Tofauti na gari. Gari inaweza kaenda ukasikia ati imegonga, unaona? Vitu kama hivyo, yani unakutana yani kuna accidents mingi kwa magari, vitu kama hivyo. Lakini hiyo mashini ya ice cream haiwezi kagonga, haiwezi kafanya nini, unaona? Pia ni mashini zenyewe hata zikiharibika, ma spare parts zinapatikana na zenyewe, unaona? Na zenyewe zinapatikana. Ni biashara ambayo kama uko kijana unataka kuanza biashara yako, ama kama uko mtu mzima unasema na mimi kama nianze biashara yangu, huwa unawaza nifanye biashara gani, biashara gani? Na kushauria jaribu hii biashara ya ice cream. Anza kuuza ice cream pole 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 pole, najua utanitafuta kuniambia ile idea ulinipatia, ile wazo ile limenisaidia, nimeanza kupata kipato kizuri. Kama jinsi mnavyojua, tunafika mwisho wa kipindi chetu.
Usisahau pia kusubscribe, jiandikishe katika hii channel yetu. Pia sambazia warafiki wa jamaa, watu wote. Kusambaza ni kwa bure ndugu yangu, sambazia warafiki. Pengine kuna rafiki yako iko na mpango wa kununua mashini ama ana mpango wa kufanya kazi ila iko na pesa, jua atafanya kazi gani, mwambie karibu katika channel ya Nitunda. Tukutanane kule juu. Chao.